Binti wa Kahaba. Sehemu ya 12. Ilipoishia. Mwisho Faraja alikubali na kumwambia Vivian ampe somo ili Zunga asigundue kuwa amechezewa mchezo, na hapo Vivian akamkalisha chini na kuanza kumpa maujanja. Endelea. Alimwambia kwanza, nitakupa hii night dress yangu ulale nayo, na akija usikubali akuchezee sana kwa sababu atagundua na denda mbio kabisa, usikubali nafasi hiyo usimpe. Faraja alishangaa sana akamuuliza Vivian, yani ata denda jamani, ndo nini hiyo? Vivian akamwambia atakushtukia kwa sababu we una mwanya mie sina, usikubali kabisa Sara, akishakulalia wepeleka mkono kwenye lollipop yake, ishike shike kidogo alafu jiwekee na hapo atalianzisha mwenyewe. Usisahau kutoa miguno ya uongo na kweli ili amalize fasta, ukijifanya bubu atafanya muda mrefu. Messi nitatoa miguno wala nini, sitaki amalize fasta. Walicheka. Vivian akagundua Faraja anamzuka na alionekana kupania sana ile mechi. Muda wa kulala ulipofika, Vivian alimpa Faraja night dress yake ambayo mara nyingi huwa anaivaa wakati wa kulala, kisha wakabadilishana vitanda kama walivyopanga. Faraja akaenda kulala kwenye kitanda cha Vivian. Vivian akaenda kwenye kitanda cha Faraja. Faraja alimwambia Vivian, hivi unampenda kweli Zunga, mbona unaniruhusu nifanye naye mapenzi, huna wivu? Vivian akamjibu, kwa rafiki yangu kama wewe sina wivu, ukizingatia ya atajua anafanya na mimi leo, na wewe enjoy kwanza, pesa tunakulaga wote, afu mzagamuo napokea mwenyewe daily faidi na wewe leo, ila usizoe haha. Waliongea sana mpaka Vivian alipopitiwa na usingizi na Faraja pia alipitiwa na kulala. Usiku baba mdogo kama kawaida aliingia chumbani mle kama alivyozoea na kunyata mpaka kwenye kitanda cha Vivian. Alimpapasa taratibu mapajani huku anapanda kama anaelekea kwenye buyu la asali, anaigusa kidogo na kurudi chini. Baada ya muda Faraja aliamka na kukuta anapapaswa mapajani taratibu. Alijua Zunga amefika na taratibu alilowanisha vidole vyake kwa mate kidogo, kisha akaanza kuchezea pipi rungu ya baba yake taratibu sehemu ya kichwani akijua ni Zunga, na bila kupoteza muda alisogea mbele kidogo na kuiseti kwenye mlango wa tamu yake. Baba yule alianza kuingiza ila ilikuwa ngumu, sio kirahisi kama alivyozoea. Faraja huku ananong'ona akasema, taratibu mpenzi. Baba yule aliingiza taratibu taratibu mpaka akafanikiwa. Ilipoingia yote sijui aligusa nini ndani ya tamu ya Faraja, kwani Faraja alishtuka na kutoa kisauti fulani chembamba uwi. Hapo Vivian akaamka na kuanza kusikiliza huku anazuia kicheko. Baba yule alianza kupumpu taratibu kwa sababu ilikuwa inabana sana. Kwa sauti ya kunong'ona akasema, mpenzi, leo umeweka nini? Mbona ya ukweli sana? Ah, raha sana yani. Naomba leo usichomoe, utaninyima raha. Oh, ah. Faraja hakujibu kitu. Baada ya muda baba yule alimaliza raundi ya kwanza ila hakuondoka kama alivyozoea, alibaki juu ya kifua cha Faraja. Alimwambia, mpenzi we mtamu sana, nataka leo tuende raundi mbili au unasemaje? Sawa mpenzi, mimi mwenyewe bado nataka dudu ako leo nzuri. Nakupenda sana Vivian wangu. Akajibu, nakupenda sana Zunga wangu. Baba yule alishtuka sana, anaitwa Zunga wangu? Alimuuliza, Zunga? Faraja akamwambia, ndio nakupenda Zunga wangu, kwani vipi? Baba yule machale alimcheza, iweje aitwe Zunga tena? Kwa msisitizo alipapasa makalio ya binti yule. Vivian anabambataa kweli, ila haifikii ya Faraja. Faraja analo zaidi. Sasa alipopapasa akagundua ile bambataa ni ya Faraja. Hakuamini sasa, ili apate uhakika alipeleka kidole chake kwenye mdomo wa Faraja, ambapo Faraja kimahaba alianza kunyonya kile kidole taratibu. Baba wa watu ilibaki kidogo azimie baada ya kugusa mwanya wa Faraja. Hapo akapata uhakika kuwa amepukuchuana na mwanawe wa kumzaa. Hakutaka kumuuliza kitu chochote, kwanza alitaka ampige, ila akawaza vipi mkewe akiamka atasema alifuata nini kwenye chumba cha watoto usiku tena uchi. Kwa unyonge akaaga akisema, mpenzi, acha tu, hicho kimoja kimetosha. Faraja akajibu poa. Baba yule aliondoka mle chumbani huku ameloa jasho mwili mzima huku haamini kilichotokea. Kiufupi alikuwa kama amechanganyikiwa. Sasa kilichomshangaza ni kwamba alipofika chumbani hakumkuta mkewe, alikuta kitanda kipo tupu. Itaendelea he.